Shule ya msingi Nyangao ni miongoni mwa shule kongwe hapa mkoani Lindi. Ni shule ambayo inajumuisha wanafunzi wa kawaida na wale wenye uhitaji maalum. Awali shule hii haikuwa na kitengo hiki cha wanafunzi wenye uhitaji maalum, lakini mara hii kimewepo. Lakini changamoto kubwa ni miundombinu kutokuwa rafiki kwa wanafunzi hawa wenye uhitaji maalum, kwani hapa wanapatikana wanafunzi wenye ulemavu wa ngozi, wasiosikia, wasioona na hata wale wasioweza kutembea kabisa. Kwa hivyo miundombinu iliyopo hapa kwa sasa si rafiki kwao.
Kwenye swala la miundombinu, hapo awali miundombinu iliandaliwa kwa ajili ya wanafunzi wasioona. Sasa hivi tunao wanafunzi mchanganyiko, wapo wanaotambaa, wanaohitaji viti mwendo, na miundombinu kama mnavyoona si rafiki sana kwa ajili ya kutembea na hizi wheelchair. Kwa hiyo tunahitaji kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya kuweza kukarabati hii miundombinu, lakini kwa kuanzia tumehitaji kiasi cha shilingi milioni 5 na 200,000 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu walau ya kutengeneza barabara kwenye eneo hili hapa linalounganisha kati ya madarasa pamoja na mabweni pamoja na bwaloni pale, ili tuimarishe wakati taratibu za kutengeneza miundombinu ile mikubwa ambayo inahitaji wastani wa milioni 20 iweze kufanyika.
Licha ya uwepo wa changamoto hizo, jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia nacho kimefika katika shule hii kwa ajili ya kutoa zawadi mbalimbali kwa wanafunzi hao wenye uhitaji maalum, lakini dhumuni kubwa hasa likiwa ni kuwajengea uwezo juu ya kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Kundi hili limekuwa likishambuliwa sana kwenye masuala ya ukatili kwa sababu wanatumia kama fursa, kwa sababu wakati mwingine mlemavu hamuoni, lakini pia mwingine hawezi kukimbia, haoni hatari, kwa hiyo anaweza akafanyiwa ukatili wa kijinsia kwa sababu tu ya ulemavu alionao. Tumekuja mahali hapa kuwatia moyo watoto hawa, lakini pia tumeona, tumejifunza mambo mengi, tumeona walimu ambao ni walemavu.
Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.
Azam TV, burudani kwa wote.